Mapenzi ni kitu kizuri. Wazungu wanasema love is a beautiful thing. Labda tuyatazame mapenzi katika nafasi mbalimbali na nafasi tofauti. Watu wengi hulitazama neno mapenzi na kuliona kama jambo la kawaida tu ambalo ni mfumo rasmi Mungu ameutengeneza ili watu wapendane, kwa sababu kuna mapenzi baina ya mama na baba, mapenzi ya mtoto na mama, mapenzi ya mtoto na baba, na mapenzi mengine ambayo yanafanana hivyo. Lakini ukweli, mapenzi ni kitu kigumu sana, ni jambo zito ambalo lisipopitia katika hatua muhimu, basi huweza kuharibu moyo wa mtu na kujikuta anaingia katika majina yasiyofaa kuitika katika jamii zetu. Kwa mfano, kuitwa malaya, kuitwa mdangaji na majina mengi mengi na mengine yanayofanana na hayo. Labda leo niwaletee hatua chache ambazo zinamfanya mtu aweze kupita katika hatua za mapenzi, aidha aweze kufanikiwa na kuyapenda mapenzi sana, lakini pengine akaweza kushindwa na kuingia katika hatua hizo za kuitwa majina ambayo hayafanani, hayapendezi katika jamii zetu. Mapenzi yanapitiwa katika hatua kuu tatu. Binti anapompenda mwanaume huingiza mapenzi yake katika moyo, lakini mwanaume anapompenda mwanamke mapenzi yake huingia katika akili. Hivyo ni jukumu la mwanamke kutumia utashi na akili yake kuweza kuhamisha mapenzi ya mwanaume yule kutoka kwenye akili kwenda kwenye moyo. Kwa nini mapenzi ya mwanaume yanabaki kwenye akili na kwa nini vile vile mapenzi ya mwanamke yanaingia kwenye moyo? Jambo la kwanza, mwanaume anapokuwa anapenda hufikiria ngono, hufikiria mahusiano ya kingono. Hivyo humfanya asifikirie upendo, afikirie tendo la starehe peke yake. Lakini mwanamke akimpenda mwanaume huwaza kwamba huyu ndiye atakayekuwa mwanaume wa maisha yangu. Ni dhahiri shahiri, ndio maana mapenzi yake yanakwenda moja kwa moja na kupenya katika moyo wake. Mabinti wengi wanaishia katika hatua za kuitwa majina mabaya kwa sababu ya kujaribu upendo katika hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza, binti anakuwa anapenda. Akipenda huamini katika penzi, lakini penzi lile lisipokuwa la kweli huchoshwa na kuvuka katika hatua ya pili, kujaribu katika penzi la pili. Anapofika katika penzi la pili lisipofanya kazi, pia huchoshwa na kujaribu katika nafasi nyingine ya tatu. Anapofanya hivyo, basi katika nafasi ya tatu ikifanya kazi vizuri, akapendwa, huamini katika penzi na huamini katika kujaribu. Lakini penzi lile lisipofanya kazi, hii inamfanya yeye kuvunjika moyo na kutoamini katika penzi na kuwaona wanaume wote wamefanana. Hivyo akifika kwa mwanaume yoyote atanena katika mdomo wake penzi, lakini katika moyo wake kutajaa utapeli. Aidha atampenda kwa sababu ya kipaji alichokuwa nacho, ama atampenda kwa sababu ya pesa alizokuwa nazo. Hii ni tafsiri sahihi ya kuwapa majina yale sasa ambayo hayapendezi katika jamii. Kwa mfano, mdangaji.